Tatizo lako wewe ni wivu mama.
Eh, wivu ndo akili.
Eh.
Hivi wewe ulipata ujasiri gani wa kutembea na mke ule mshikaji?
Usikurupukie mambo kama chafu.
Yana wenyewe. Unajua siku zote kuna siri moja. Hakuna hata siku moja kuna kaburi la mjinga.
Afu bro, mbona kivuruge huyu? Yaani huyu jamaa kila siku huyu jamaa kivuruge.
Najisifu ndo kwani mimi si mke wa mtu.
Eh?
Mume wangu tena ananipenda kupita kiasi.
We, ila kama wewe unaona kwamba mume akitembea vile mtaani umeshikilia dera mnai, watembea, oh na mume wangu.
Eh.
Mwenzako kapita kinalipa huko. Eh, sio jisifu tu, mimi na mume wangu mwenyewe, na mume wangu, mume wako, mko wawili.
Badru. Mume wangu na Halima.
Eh, wewe si unataka habari za mjini? Mjini huku kwa siri moja, ni mjini huku mbuzi wa mjini aweza akashiba, wewe mtu wa mjini ushibi. Sasa kushibisha.
Badru, mume wangu mimi na Halima.
Eh, wako atembea Halima, kama hujui jiulize afu utapata jibu. Mji huu.
Shoga yangu, nywele zimekuwa mbaya.
Kila siku mwenzako nakuita, njoo nisonge, njoo nisonge. Waona sasa matokeo yake ndo haya.
Hamna tatizo, majukumu mingi ndio maana siji kukusuka.
Ela naye siku hizi ulijibandika dunia.
Ila usijali. Lakini nimekumbuka na shoga yangu kilichonitokea leo.
Ehe.
Wala si cha kitoto.
Wacha we.
Yule rafiki bwana mume wangu. Ushamjua?
Yupi? Huyu?
Badru.
Oh.
Ehe. Mwanangu si akanitekenya?
We. Amekutekenya?
Ndio, huyu Badru.
Badru huyu wewe unayemjua mimi rafiki wa mume wako ama kuna mwingine?
Huyo huyo unamjua wewe.
Amekutekenya wewe?
Ndio.
Makubwa.
Yaani mpaka mwenyewe nilishtuka. Unajua kushtuka?
Eh.
Hey, katika kumgombesha bwana. Ile tunagombana tunagombana tunagombana.
Aha.
Akaniambia sasa leo nakupasulia jipu.
Hebu litumbue na mimi nisikie.
Nakupasulia jipu, kama litakuchoma, litakuuma, litakufanyaje ni wewe. Si anipasulia.
Ehe.
Huyu shoga yako anakuja hapa huyu. Huyu mwenye uso mbaya kama mbuzi.
Huyu hichi kialima, hichi chenye viguka kijiti.
Ehe. Ndio huyo huyo. Ameniambia bado anatembea na mume wangu.
Yaani anatembea na mume wako wewe?
Ndio hicho hicho kisungura tope.
Ah. Hivi sasa hivi wewe umeamua nini?
Mimi nataka nimkomeshe.
Sasa mimi nakwambia kitu. Wajua wewe ni rafiki yangu na siwezi kubwaga kwa jambo lolote lile.
Ndio.
Liwe langu, liwe lako.
Najua ndio maana kaja kwambia.
Hapa yule msichana si wapita pita na huku chini yule Halima.
Eh.
Tumsubirie huko.
Safi ndugu yangu.
Niambie.
Nashukuru Mungu.
Acha habari.
Ah, kwema na si kwema kabisa.
Una maana gani basi leo?
Ah, si unajua tukio la shemegi yako yule lilotokeaga?
Eh, ila najua.
Sasa toka lile tukio limetokea mpaka leo hii, yaani kichwa changu hakijatulia kabisa.
Una maana gani basi leo?
Nimetoka kwa ndugu kule Thabiti yule, jana nilitoka kwake. Taarifa nilizozipata kule ni kama zilinizidisha hivi. Kibaya zaidi, nikipita kwa mananio huyo mama Mwajuma kule, habari nazipata.
Eh.
Nikipita mtaa wa pili kule, bado habari nazipata. Mimi nanyanyasika sasa hivi. Unaelewa?
Eh.
Napitia hali ngumu.
Yaani nadhalilika kiufupi. Yule mpumbavu yule, yule mdudu yule ananiumiza kichwa sana. Sana. Ndugu yangu, hali ninayopitia mimi kwa sababu yake yule. Eh? Wakati huo ulishuhudia nikashuhudia, ulinituliza. Mimi nikasema sawa. Sawa, nikatulia. Lakini kinachonikera ni kwamba kila nitakapoingia taarifa nazipata ndugu yangu. Sio kana nielewa kwamba yeye anajikuta shababi sasa. Natoka naye. Sasa mimi nikipita mtaa kwanza taarifa nazipata. Umeelewa? Nikipita kwa mama Juma kule taarifa nazipata. Nakijilika mimi. Mimi naishi maisha magumu. Umeelewa baba? Sasa
Asalamu alaykum babu.
Salama salama mzee.
Habari za leo?
Nashukuru Mungu.
Inshallah babu.
Sasa bwana, mimi nakufanya wewe kama mjumbe wangu. Taarifa usifikishe bwana kwa dhati kabisa.
Kwa umefikia kutumana sasa kwa mjumbe.
Kwa sababu wale ni wanao, yani usiwaepuke kwa sababu unakaa nao kijio kimoja, ni wanao. Sasa taarifa hizo uzifikishe. Mwambieje? Chaka ameliingia na nyoka amemkanyaga mkia. Sumu. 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 Ambia nani? Oho. Mwanamke mwendawazimu ameacha mafeni anazunguka, TV ameweka sauti ya juu. Wewe mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ah. Naam.
Umenishtua.
Na nini?
Yaani umerudi, yaani nimeshtuka kweli. Vipi za utokako?
Salama tu.
Mbona sikuelewelewi kama una hasira hivi?
Nielewi. Kuna tatizo?
Hamna, yaani umekuja umenishtua. Sio kawaida yako. Yaani ushazoea ukija unanifuata chumbani, kama sipo sebuleni unanifuata chumbani.
Ah, labda nikuulize. Hapa ni kwa nani?
Kwako.
Sawa, nimekuja kwangu, nimeona niishilie sebleni, kuna tatizo?
Hamna tatizo, lakini tatizo ni hili, sio kawaida yako. Yaani umenishtua wewe. Najua labda kuna mtu kaingia kaiba TV yetu.
Unajua sijui kama nimeongea lugha ambayo hujaielewa. Nimekwambia hivi, mimi nimeingia kwangu eh? Nimeamua niishie sebleni. Kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Ehe. Afu labda nikuulize. Wewe hauli hapa?
Nala.
Hauvai vizuri?
Navaa.
Sasa kinachokupelekesha wewe mpaka mimi unisaliti nini?
Nakusaliti?
Usijifanye unanishangaa. Unajua mimi habari zako zote ninazo. Zote unazozifanya ninazo. Ninachokuuliza tu. Eh? Hivi Manji ni nani?